Uwepo wa dini nchini Iraq ni muhimu sana, na zaidi ni uwepo hai wa Kristo ambao kila mmoja wao amemtambua tangu kuzaliwa na baadaye kumtambua katika mateso na vita ambavyo amepitia. Kristo aliyependa kama mfariji na uwepo wake kwa uhakika kuwa karibu nao. Ni ushuhuda wa mtawa mzaliwa wa Iraq akishuhudia Ukristo katika nchi yake kwenye muktadha wa ziara ya kitume ya Papa Francisco nchini humo. Kufika kwa Papa jijini Baghdad ni pamoja na kukutana na maaskofu, watawa na makatekista wa kanisa kuu la Saidat al-Nejat, yaani Mama Yetu wa Mwokozi, mahali ambapo bado panaonyesha ishara za mateso ya wana Iraq kutokana na uwanja wa mashambulizi mawili ya kigaidi. Shambulio la kwanza lilitokea mnamo tarehe 31 Oktoba 2010 ambapo walipoteza maisha yao watu 48, miongoni mwake wakiwemo mapadre wawili na majeruhi karibia 70 hivi. Jengo hili lilizinduliwa kunamo Machi 1968, lililojengwa juu ya kanisa dogo la mwaka 1952 ili kukaribisha Wakatoliki Syria ambao daima ndio wengi. Vatican News ikizungumza na Sister Nargis Henti wa Iraq katika mkesha kabla ya Papa, ameelezea mantiki mbalimbali zinazowakilisha Wakristo na dini katika nchi ambayo Papa Francisco anatembelea ili kuimarisha imani na kuwatia moyo kwa ajili ya maelewano kijamii. Ziara ya Papa nchini Iraq. Uwepo wa dini nchini Iraq ni muhimu. Sister Henti amesema kuwa uwepo wa dini nchini Iraq ni muhimu sana, na zaidi ni uwepo wa Kristo ambao kila mmoja wao amemtambua Mungu tangu kuzaliwa na baadaye kumtambua katika mateso na vita ambavyo amepitia. Kristo aliyependa kama mfariji na uwepo wake kwa uhakika karibu nao. Sister anashuhudia kuwa tangu akiwa mdogo alihisi uwepo wa Kristo katika maisha yake na katika familia yake, na hivyo aliamua kujibu wito wake. Kuwa mtawa nchini Iraq pia ni muhimu hata kwa muktadha huo, katika nchi iliyo na Waislamu wengi ambapo uhuru sio mtimilifu kama nchi za Magharibi. Kwa upande wao, kuwa hapo kunamaanisha kuwa ndani ya tumbo la kanisa la Iraq ambalo liko hai na linastawi. Misa, katekisimu, Dominika, jumuiya inayojionyesha kuwa hai, na kwa kila mmoja wa watawa hao wanawakilisha dhamana ya uhusiano na Mungu ambaye ndiye pekee anayetoa furaha na nguvu. Papa akiwa na rais wa Iraq. Uzoefu wa wakati mgumu wa vita. Sister Henti akieleza juu ya wakati mgumu wa vita na maana ya uwepo wa Wakristo nchini humo, amesema kuwa nchini Iraq uwepo wa kidini wa Wakristo umekuwa muhimu kila wakati, hasa katika uhusiano uliojengwa na Waislamu wengi. Uhusiano nao ni kutokana na kuaminiana. Mkristo machoni mwao ni mtu mwaminifu, mtu anayemjua Mungu, hata ikiwa Mungu ni tofauti na wao. Kwa ajili ya kanisa kwa ujumla, uwepo wa Kikristo kwa miaka yote umekuwa awali ya yote kuwa ushuhuda na tangu 2003 na kuendelea. Lakini pia hapo awali shuhuda ya kumwaga damu. Na ndivyo ilivyokuwa kwa sista mwenzake aliyeuawa mnamo 2002, lakini pia huko Mosul kwa baba wao wa kiroho au kwa askofu. Wote hao wamekuwa mashuhuda wa furaha na ujasiri, mashuhuda wa uwepo wa Yesu. Na ushuhuda huu haukuwa umuhimu tu kwa Wakristo, lakini pia kwa Wairaq wote, ameisitiza Sister Henti. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe. Asante.